Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amewataka wanawake wa kaunti ndogo ya Malava kuongoza katika kumchagua kiongozi mwenye maono ambaye pia anaaminika kwenye uchaguzi mdogo ambao utakuwa basi unakuja ama uchaguzi ujao. Mudavadi amesema kuwa kura hiyo itakuwa ya mwelekeo wa maendeleo ya eneo hilo na nafasi yake ya kisiasa magharibi mwa Kenya. Amewataka wote kuungana nyuma ya mgombea wa UDA akionya dhidi ya ukabila na upendeleo wa kikoo. Pia Mudavadi amesisitiza kuwa ushindi wa UDA utaimarisha ushawishi wa eneo hilo serikalini kupelekea ama kuelekea mwaka 2027.
Malava imekuwa na history ya kutoa viongozi shupavu. You have always identified very strong leadership. Don't make this by-election an exception. Don't make this by-election an exception. Look for that leader who will contribute significantly to the people of Malava, to Kakamega, to Western Province, and to the country. Nilisema kwamba I refuse to engage in an intellectual battle with an unarmed person. Malava is armed. So I have come to engage with you. Kwa sababu mna uwezo, mna utaalamu, mna akili, mna ushujaa, mna tajriba.